Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi unatambua dua ya Jibril alayhi salatu wassalam aliyoomba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin amin mara tatu? Leo tupate kuifahamu dua ambayo aliisoma Jibril alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin amin mara tatu. Jibril alayhi salatu wassalam aliomba dua kwa maneno matatu au kwa majambo matatu. Dua ya kwanza aliomba Jibril alayhi salatu wassalam kwamba alaaniwe yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atatajwa alafu asiseme sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia akasema Jibril alayhi salatu wassalam, alaaniwe yule ambaye wazazi wake wapo hai na yeye yupo hai, lakini asitende wema wowote kuwatendea wazazi wake. Lakini pia Jibril akaomba dua ambayo alaaniwe yule ambaye Ramadhani itaingia lakini itapita Ramadhani hali ya kuwa hajasamehewa madhambi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi vyote akaitikia amin. Sasa ni funzo kwako wewe mimi na wewe ambaye unayenisikiliza kwamba ni hasara kubwa sana binadamu anaipata kwa pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu akaabize tu anafanya mambo yake, yaani ametaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye yuko bize na mambo yake. Ni hasara kubwa sana, lakini pia ni hasara kubwa sana kwa binadamu, yaani wazazi wako wapo hai lakini usiwatendee wema. Hivi unatambua sasa hivi heshima zimepungua kwa wazazi wetu? Hivi unatambua sasa hivi, yani mzazi anapoongea na mtoto wake anaongea kwa kumnyenyekea mtoto, lakini mtoto amnyenyekei mzazi wake. Subhanallah. Yani binadamu hivi sasa hatutambui kwamba pepo zetu zipo katika nyayo ya wazazi wetu. Hatutambui kwamba tusipokemea, yani tusipowanyenyekea wazee wetu, kwamba pepo hatuwezi tukaipata. Tuangalie katika Qur'an, Qur'an inavyoturekodia tunaambiwa kwamba birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, kwa sababu ya wazazi wetu, kwani kwa wazazi wetu ndio kuna pepo zetu sisi. Tujitahidi sana kuwafanyia wazazi wetu mambo mema, lakini pia tutambue na tufahamu kwamba sasa hivi tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao unaofuata ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakikisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao upo mbele yetu ndio fursa ya kutumia Muislamu katika maghfira, kutaka Allah tabaraka wa taala apate kukusamehe madhambi yako ambayo uliyafanya. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala na imani. Ukivifanya hivi vitu vitatu, wallahi wa billahi, ad-dini yusra, dini ni nyepesi. Ukivifanya hivi vitu vitatu, basi pepo ya Allah tabaraka wa taala kuna uwezekano mkubwa kabisa ukaupata kwa urahisi mkubwa kabisa, ukapata pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa ulaini kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Nuru TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike kupata faida kubwa zaidi kuhusiana na vipindi vyetu tunavyovitoa.